Wakiwa katika mdahalo huo uliowakutanisha wanafunzi pamoja na baadhi ya wadau, ndipo ufafanuzi wa ukatili ukatolewa.
Ukatili ni kitendo ambacho mtu anafanyiwa ambacho kinaweza kukamletea athari katika mwili wake au kitaweza kumletea maumivu kwenye mwili wake.
Ukatili ni namna ya kumfanyia mtu bila ridhaa yake.
Ni pale ambapo mtoto wa kiume anapelekwa shuleni na mtoto wa kike anabaki nyumbani kufanya kazi.
Ni hali ya mtu kumfanyia mtu mwingine wa jinsia tofauti vitendo visivyokuwa na haki.
Je, ni athari zipi zinatokana na vitendo vya ukatili?
Mfano, unakuta baba au mama anapeleka watoto wa kiume shuleni ila watoto wa kike wanabaki kufanya kazi za nyumbani. Hiyo inapelekea watoto wa kike kukosa fursa kupata elimu.
Mfano, mwanamke yule akishapata mimba anaacha shule, kwa hiyo hawezi kuendelea na elimu.
Athari nyingine ni vifo.
Licha ya athari kujitokeza katika jamii kutokana na vitendo vya ukatili, wanafunzi hao wanasema
elimu ya kijinsia inabidi itolewe kwa watoto wa shule ya msingi au watoto ambao ndio wanafikia mwaka 18.
Ni serikali kubadilisha zile sheria kandamizi.
Kitu kingine, serikali inabidi ianzishe sera endelevu kuhusu ukatili wa kijinsia.
Paulo Nondo ni mratibu wa mradi wa tathmini na ufuatiliaji katika mradi wa Mwanamke Jasiri mkoa wa Mbeya. Anaeleza wajibu wa serikali pamoja na wazazi katika kupinga vita ukatili.
Kwenye upande wa elimu, nadhani ipo haja sasa ya kuingiza katika mtaala elimu kuhusiana na ukatili wa kijinsia iwe sehemu ya masomo ambayo wanapata wanafunzi. Kwa hiyo kama serikali ina mchango mkubwa kabisa katika mapambano haya. Zipo sera, lakini inahitajika nguvu zaidi kuweza kufikia pale ambapo tunatamani kufikia.
Mdahalo huu ni mwendelezo wa kampeni za kupinga vita ukatili zinazoendelea hapa nchini, ambapo leo ni siku ya 4 tangu siku 16 za kupinga ukatili zimeanza. Bado siku 12 ili kufikia kilele cha maadhimisho hayo. Kutoka hapa mkoani Songwe, ni mimi Ines Tobias, TBC.